Mtazamaji wa S500 TV, leo wakati tumefika maeneo ya Ulongoni, kuna mzee mmoja ambaye yeye amejitambulisha kwa majina, lakini ni mkazi wa Ulongoni. Mwanaye amepotea tangu majira ya jana jioni, hakuweza kumpata na amejaribu kutafuta maeneo mengi ya Gongo la Mboto kutafuta mtoto wake, lakini bila kupata mafanikio yoyote. Lakini kile ambacho amekizungumza mzazi mwenyewe kuhusiana na mtoto wake wa kiume ambaye inaelezwa amepotea tangu hapo jana, lakini na kuweza kutafuta huku na huku, lakini bado hajaweza kufanikiwa kumpata mtoto wake. Na hii taarifa hii inaenda sambamba na kile ambacho kinazungumzwa mtandaoni pamoja na matukio ya hivi karibuni ya watoto kupotea. Imeweza kumpa hofu mzazi huyu, je, kujua nini hatima ya mtoto wake na nini ambacho amejibiwa na uongozi wa shule alipofika hapa shuleni na taharuki ya mtoto kupotea. Maana hapa kuna taharuki ilitokea asubuhi leo kwamba kuna mtoto amefariki maeneo ya chooni na katika shule hizi mbili ya Ulongoni na Ushindi, kwamba wazazi sasa wamefika kuja kujua usalama wa watoto wao ukoje na wao wanaweza kupewa taarifa gani na uongozi wa shule. Sasa tuende kumsikilize huyu mzee kile ambacho amekizungumza kuhusiana na mwanaye kupotea tangu hapo jana kutomuona na nini ambacho amekisimamia mpaka kufikia hivi sasa na utaratibu gani ambao anao ama ataendelea na utaratibu gani kuendelea kupata harakati za kumtafuta mtoto wake mpaka kufika wakati huu. Bana, tupo na mzazi ambaye inaelezwa kwamba mwanaye amepotea maeneo haya, hajampata tangu jana. Tupo naye hapa mmoja kati ya mzazi ambaye kuna changamoto katika familia ama katika taarifa za mwanaye hazieleweki. Brother, kwanza habari yako?
Nzuri.
Alafu tujitambulishe kwanza, unaitwa nani na unatokea wapi? Na
Mimi hapa naitwa Salvatore Medadi Proches na niko maeneo ya Ulongoni B, Gongo la Mboto. Ndio. Yaani kwa ujumla mimi hapa shida ambayo niliko nayo na tatizo ambalo niliko nalo mimi hapa ni kuna mwanangu ambaye anakuwa anasoma hapa Ulongoni B, anasoma darasa la 4. Lakini kwa jana alikuja shuleni na kurudi jioni. Baada ya kurudi jioni, wakati wanacheza kwenye muda wa saa 12:30, mtoto alikuwa anacheza na watu wenzake, lakini ilifika kuanzia muda wa saa 1 kuendelea mtoto hakurudi nyumbani, na mpaka sasa hivi mtoto hajaonekana. Nilijaribu kwenda kwenye vituo vya polisi, nimeenda msikitini pamoja na sehemu za majirani majirani huko, lakini kwa kweli bado sijapata yani ule nini ile ambayo ya mtoto.
Darasa ngapi hapa?
Anasoma darasa la 4.
Darasa la 4.
Ndio.
Na tangu jana hujamuona muda gani?
Yani jana tangu alipotoka shuleni aliondoka nyumbani kwenye muda wa saa 12:30.
Aliondoka nyumbani Majira ya jioni.
Eh. Ya jioni.
Na hakurudi.
Hakurudi.
Na alikuwa ametoka ameenda wapi?
Haijulikani kwamba mtoto alikuwa alienda wapi, kwa sababu mtoto alikuwa anacheza na wenzake. Wenzake walirudi, lakini yeye mwenyewe moja kwa moja hakurudi.
Na ujaribu kuulizia?
Nimejaribu kuulizia kwa majirani, tumezunguka kila kona, pande zote, mpaka pamoja na wale watoto ambao wa majirani ambao alikuwa anacheza na wao, lakini ikawa bado hatukuweza kufanikiwa kumpata. Ndio.
Maeneo gani ambayo umeenda kumtafuta mtoto?
Tumeenda kumtafuta kuanzia maeneo huku Ulongoni, kuanzia huku Ulongoni A, huku maeneo ya msikitini kwa nini huku msikitini huku maeneo ya kona kwa Mfipa, Mwembe Supu, Banguro, Gongo la Mboto, mpaka ripoti tulitoa kituo cha polisi.
Umeenda polisi wamesemaje?
Polisi wamesema kwamba watafanya jitihada, endapo kwamba akipatikana atapigiwa simu.
Kituo gani cha polisi ambacho umeenda?
Gongo la Mboto na Banguro.
Na Banguro.
Ndio.
Ripoti kutoka polisi.
Ndio.
Je, umejaribu kwenda hospitali kuangalia labda?
Hospitali kwa kweli mimi sijaenda kwa sababu kwamba mimi mwenyewe kwanza yani nilikuwa nimemtafuta mpaka saa 7 usiku. Sikuweza kufanikiwa.
Okay.
Ndio.
Leo umeamka umekuja hapa.
Leo
Taarifa hizi kwanza za mtoto kuuawa hapa shuleni Ulongoni.
Ndio.
Umezileta wewe?
Hapana. Taarifa za mtoto kuuawa Ulongoni shule sijazileta mimi, isipokuwa kwamba nimekuja kutoa taarifa ya mtoto wangu ambaye anasoma hapa Ulongoni. Tangu alipotoka jana, aliporudi nyumbani hajaonekana.
Hajaonekana.
Ndio.
Mtoto mwenyewe picha yake unayo hapa?
Picha yake ninayo. Naombeni ile picha. Hiyo picha hapo. Mtoto ni huyu hapa.
Ah, mtoto mwenyewe ni huyu. Kijana mdogo kabisa.
Shedrack.
Ah, okay, Gift Tutawaonyesha watazamaji vizuri kwenye picha, tutaipiga picha kwenye.
Jina lingine naitwa Shedrack.
Sasa umefika hapa shuleni.
Ndio.
Taharuki kwanza hii umeisikia wazazi kufika hapa kusema kwamba kuna mtoto amepotea, ameuawa na nini na nini, umeisikia hiyo?
Pamoja na hivyo nilikuwa maeneo ya kitongoji kingine Mwembe Supu kule. Wakati nakuwa nakuja hapa shuleni kuja kutoa taarifa ya huyu mtoto, bado nikaendelea kukutana na wazazi wengine ambao wanakuwa wanakuja wengi wengi tu. Wanasema kwamba Ulongoni kuna watoto wawili ambao wamechinjwa. Lakini mimi sijatoa taarifa kwa watoto ambao wamechinjwa, ila mimi nimeleta taarifa kwa mtoto wangu ambaye aliyepotea tangu jana. Ndio.
Ndio kilichokuleta hapa.
Ndio kilichonileta.
Sasa umefika hapa umekuta kuna taharuki ya wazazi wamekuja kuulizia watoto wao kwa kujua usalama wa watoto wao mpaka kufikia hivi sasa majira haya ya mchana. Na bado watoto wapo madarasani na wengine bado wako nje waendelea na programu zingine za shuleni. Labda ulivyojaribu kuzungumza na wazazi wamekwambia kitu gani?
Nilivyojaribu kuzungumza na wazazi wengine, na sio kwamba ni kwa wazazi tu. Hili swala ni swala ambalo linakuwa nasikika sehemu nyingi kwamba kuna habari za watoto kutekwa. Na sio kutekwa tu, kuna uaua. Kwa maana hiyo wazazi walio wengi hapa wamekuja hapa kwa sababu kuja kuangalia, je, watoto wao wako salama au vipi. Na kingine walikuwa wanataka kwamba kujua kwamba kama watoto wanakuwa wanatoka hapa kuanzia muda ambao wanakuwa wanatoka, wanaingia tuition wanatoka saa 2. Ndio kitu kikubwa ambao wazazi ambao wanalalamika. Haitakiwi kwamba watoto watoke kwa muda huo. Kama ni kusoma masomo kwa ule muda tu watoke na waende wazazi wao waweze kuwapokea kulingana kwamba na hali sasa hivi sivyo.
Umeona? Sawa.
Ndio.
Uliofika hapa shuleni umezungumza na walimu.
Ndio.
Na mwalimu amekwambia nini? Uongozi wa shule umekwambia nini?
Uongozi wa shule kwa ujumla mimi sijaweza kuongea nayo masuala mengi kwa sababu nimekuja tu kutoa taarifa mtoto wangu kutokupatikana tangu jana.
Mwalimu tumeona uko unazungumza naye pale kwa kupa maelekezo. Amekwambia nini?
Mwalimu kama yule pale ambaye nilikuwa nazungumza naye mimi hapa alikuwa ananiambia hebu njoo, nikamwambia hapana, mimi naitwa na waandishi wa habari pale kwanza. Na waandishi wa habari ni kioo cha jamii kwa Tanzania nzima. Ukiwa na kero ukiongea inasikika hiyo. Kwa maana hiyo msijajua lengo lake baada ya kunizuia, msijajua kwamba ni kitu gani alikuwa anataka.
Usizungumze na waandishi.
Ananiambia hebu njoo kwanza ofisini. Nikamwambia sina moyo huo. Hawa hawa wanaweza kunifikishia kwenye sehemu husika kwa sababu uwezo kukuta pengine huyu mtoto yuko hai au la. Atapokuwa inasikika kwenye vyombo vya habari mtoto wangu anaweza kupatikana. Ndio.
Uliposikia taarifa ya mtoto kufariki na mwanao hujamuona tangu jana, nini kilichokuja kwenye akili yako?
Mpaka sasa hivi hapa mahali nilipo sasa hivi siko poa. Niko ovyo, yani niko ovyo kwa sababu kwamba mtoto ni sawa mimi na wewe hapo. Je, imagine kama ni mtoto kama huyu hapa ambao uko naye tangu jana hujamuona. Kweli masikitiko na majonzi ndani ya moyo. Ndio.
Sasa baada ya hapa plani yako ni nini?
Naam.
Endelea kumtafuta.
Mpaka hapa mahali nilipo sasa hivi, kwa kuwa kwamba nilikuwa nishatoa taarifa sehemu zote husika. Sina jinsi, inabidi kwamba niendelee kumtafuta sehemu husika, hususan pengine hata hospitali. Ndio.
Hujaenda hospitali
Ndio.
Hospitali kwenye wodi, labda kuna taarifa ya mtoto yote ambaye amepokelewa.
Ndio.
Kama ni monchwali uende kaangalia labda kama kuna mwili ambao umepokelewa na mtoto katika hizo hospitali za karibu za zoni hii ya maeneo haya ya huku jimbo la Ukonga.
Ni sawa.
Ndio. Ni jambo la muhimu sana hilo kulifanya.
Sawa, katika mimi nilikuwa naomba kama kuna tatizo kama ile ambalo lilopo ambalo limezuka sasa hivi, tulikuwa naomba kwamba serikali nayo iangalie katika hali, kwa sababu watoto wanakuwa wanapotea. Hawa watoto ni wadogo, wanakuwa wanapotea sana, watoto hawa wanapotea kwa sababu tumeshasikia sana watoto wanapotea, ndio maana mimi na hofu sana. Na sina imani kwa mfano kama mpaka sasa hivi mtoto kama yule pale anajua namba za simu, anazijua za mama yake, anajua namba za simu za mama yangu, za mama yake na za kwangu mimi.
Anazijua?
Anazijua.
Kwa nini unasema anazijua?
Anazijua kwa sababu yeye amemwambia, mimi nishamwambia taja namba zangu, anataja. Na alishakutaja tena namba za mama yake akapiga.
Akapiga kwa mtu, mtu akapiga simu kwa mama yake.
Ndio. Hata walimu wenyewe hapa hapa vile vile ndio kama hivyo.
Kupiga sana simu kupitia anataja namba za wazazi wake.
Ndio.
Lakini safari hii kutaja namba za wazazi imeshindikana.
Jana ni kimya. Kwa maana ndio jambo ambalo limenipa gunzo ndani ya moyo wangu mimi.
Sasa nini ambacho umeondoka nacho kwenye uongozi wa shule? Umekuonyesha ushirikiano uongozi wa shule?
No. Mimi kwa kweli mimi hakuna cha kusema kwamba ni uongozi, isipokuwa kwamba nimempa taarifa. Hakuna uongozi ambao ushirikiano wote ambao wamenipa. Hapana.
Hujapewa ushirikiano wowote?
Hamna ushirikiano wote ambao wamenipa mimi.
Sawa sawa. Sasa kitu gani ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza, ungependa kushare na wazazi ama kushare na watu Ambao wanakutazama hivi sasa.
Ni sawa. Kitu ambacho nilikuwa napenda kuongea na wazazi wenzangu ambao tuko hapa, na asilimia kubwa sana wazazi ambao wako hapa, mimi nadhani kwamba wazazi waliokuja hapa hawajaja hapa kusoma. Wazazi wamekuja hapa, wamekuja kwa sababu ya hii issue ambayo ya watoto kuibiwa. Kwa maana hiyo, mimi nilikuwa naomba ikiwa kama nyewe waandishi wa habari mfikishe hii taarifa kabisa. Na kingine nilikuwa naomba kwamba hili swala la tuition liwe linasitishwa ili kwamba hao watoto waweze kufika nyumbani kwa muda ambao unahusika.
Mzee wangu, shukrani sana. Nafikiri tutapea mawasiliano hapa kuendelea kuwasiliana. Kama utapata matokeo yoyote kama mtoto baba kuna mazingira gani, tutawasiliana.
Ndio.
Labda taja namba zako za simu ili endapo mtu atafanikiwa kumuona mtoto ajue ana nini.
Ndio. Sawa.
Hebu
Namba zangu za simu ni 0682
Ndio.
91 16 40.
Ndio. Ndio. 40.
Namba nyingine ya Voda ni 0762
Ndio.
19 18 64.
Ndio. 64.
Ndio.
Sawa, basi mtazamaji, nafikiri kama utapata kuona picha ya mtoto ambayo tutakuwekea kwenye screen hapo, uweze kumtafuta mzazi huyu kwenye namba hii hapa ambayo amekutajia. Kwa majina unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Salvatore Medad Proches.
Sawa. Mama tujamuona, mama yuko wapi mama?
Mama yake hapa hayupo sasa hivi. Naye mwenyewe amechoka kwa sababu tangu jana usiku alikuwa anazunguka. Ndio.
Shukrani sana. Dadangu, umezungumza, naona hapa umezungumza na walimu. Walimu wamekwambia nini? Mwangalia kamera huko.
Nimezungumza na mwalimu, lakini mwalimu majibu yake hayalizishi kwa sababu mwalimu ni mzazi na mimi pia ni mzazi. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu ninapofika pale, ninaposikia jambo kama hili, mwalimu atakiwa anipe ushirikiano. Umeelewa? Nafika mwalimu ananiambia ondokeni nyie, mmeshasikia taarifa za kijinga za kipumbavu, mnakuja mnashtuka mnakuja hapa. Hakuna mzazi mpumbavu anaweza kumleta mtoto shule. Umeelewa? Alafu kingine hela za tusheni. Sisi tunaomba kwa Rais Samia. Kama atatusikia na atusikie sisi wanawake wenzie. Sasa hivi hali ni ngumu. Mtoto usipompa shilingi 1000 ya tusheni, mtoto kichwa anaweka chini ya dawati. Umeelewa? Wakiwa wenzie wanaendelea na masomo au anatolewa nje, wenzie wanaendelea na masomo. Hii sio haki kama Mtanzania. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mimi ambaye sina kipato, mwanangu ananyanyasika shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba Rais Samia kama anatusikia, hii habari ya tusheni atuondolee kama Rais Magufuli alivyoiondoa, tutamshukuru kama mwanamke mwenzetu. Shida yangu na kero yangu kubwa, hii tusheni ndio inasababisha watoto wanarudi usiku kakangu. Umeelewa? Watoto wanarudi usiku kwa ajili ya tusheni. Na tunaposikia jambo kama hili lazima tuogope, kwa sababu mtoto saa nyingine anaweza akarudi nyumbani saa 12. Mtoto saa nyingine anaweza akarudi nyumbani hadi saa 1 kasoro. Mimi mwanangu yuko darasa la 7. Kiasi kana kwamba yani hata ule muda wa kujiandaa yeye hapati. Akifika tu anasinzia, hata hamu ya kula hana. Tulikuwa tunaomba walimu wajali na afya za watoto pia. Umeelewa? Kwa sababu mtoto wangu mimi ikifika Jumamosi aende shule, anapumzika tu Jumapili, na mwingine anakuta nguo za kubadilisha hana, ana uniform moja. Akija shule mchafu, naambiwa mzazi mchafu. Sio mzazi mchafu, mtoto karudi saa 1, anamfulia saa ngapi kakangu nguo zikauke? Na asipokuja anachapwa, mtoto anachapwa kiasi kana kwamba mimi siku moja, mimi nataka tu nikwambie, haijalishi kwamba mwanangu watamchukia hawatomchukia, is up to you, ila mwanangu akija na madhara nitachukua hatua. Mimi ninachosema hivi, mtoto siku moja kaja kapigwa dole hili hapa mwanangu limevimba kwa sababu hakuja Jumamosi shule. Tulikuwa tunaomba hizi kero serikali tusikie. Kama hapa sasa hivi tumekuja walimu wengine, mwalimu yupo, mwalimu mmoja wa shule ya Ulongoni katujibu sisi ni wapumbavu, tunasikia taarifa za kijinga tunakuja hapa. Sisi kama wazazi tumekasirika kwa sababu hapa tulipo hata kula chakula hatujala, tumekimbilia watoto wetu, mwalimu anakujibu majibu kwamba wewe ni mpumbavu.
Kashakwambia kwamba taarifa kama hiyo hakuna na hamna tukio kama hilo limetokea la mtoto kufariki maeneo ya shuleni, na watu wote ambao wamekuja shuleni wote wako salama. Sasa kwa nini msimuelewe mwalimu alichokizungumza na mkauli majumbani, watoto wenu watawafuatilia majumbani?
Sikiza nikwambie kakaangu, kuna majibu ambayo unaweza kumjibu mtu kamlizisha. Hapa hakuna chizi, wote hapa ni wazazi wana akili zao timamu. Ukiona mzazi bado yuko hapa hajapata jibu kamili kutoka kwa mwalimu, kama mtoto alipotea toka jana, mzazi katoa taarifa na kaleta picha, lakini mwalimu hajashtuka, anaenda ofisini mwalimu hajashtuka. Jibu la walimu yule mzazi jinsi anavyosema, walimu ameniambia kwamba huyu mtoto ana tatizo la kutoroka toroka, sio kweli. Na umesikia taarifa kama hii afu unasema mtoto ana tatizo la kutoroka, na maana mimi sijui matatizo ya mwanangu.
Sawa, shukrani sana.
Nakushukuru pia.
Kaka, tuzungumze. Au ndio mimi nataka kuzungumza.